Wallet ya damu, siri ya moyo na mateso ya upendo, simulizi ya maumivu, uamuzi mgumu na siri nzito ya kwanza. Aisha, msichana wa miaka 8, alikuwa anakimbia kwa kasi kupitia mitaa ya Kariakoo, jasho likimtoka, machozi yakimtiririka usoni. Moyo wake ulikuwa umejawa na hofu. Mama yake, Bi Rehema, alikuwa amelazwa katika hospitali ya Temeke, akihitaji dawa haraka sana kwa ajili ya presha na kisukari, lakini hawakuwa na hata shilingi moja. Tangu akiwa na miaka 6, Aisha alimlea mama yake peke yake. Alikuwa hajawahi kumwona baba yake hata siku moja. Mama yake alimtunza kwa shida, akiuza maandazi, vitumbua na wakati mwingine kuosha vyombo kwa watu ili wapate chakula. Siku hiyo daktari alimwambia kuwa mama yake angeweza kupoteza maisha kama asingepata dawa hiyo ndani ya saa moja. Lakini dawa iligharimu shilingi 50,000. Aisha alitoka hospitalini akiwa amechanganyikiwa. Hakujua afanye nini. Aliingia sokoni akajaribu kuomba msaada, lakini kila mtu alimpuuza. Kwenye kona ya barabara ya Congo Street aliwaona watu wakihangaika na bidhaa. Aliona wallet ya mwanaume mmoja ikining'inia kwenye mfuko wa koti. Bila kufikiria sana, mikono yake ikajisogeza, akaichukua. Akatoweka fasta, moyo ukidunda, macho yakimwangalia kila upande. Pesa za wokovu. Aliikagua haraka wallet ile akiwa kwenye korido ya jengo la zamani. Kulikuwa na pesa nyingi ndani, zaidi ya 200,000. Hakutaka zote, alichukua 50,000 tu. Akaacha wallet na pesa nyingine pembeni ya uzio wa benki ndogo, sehemu ambayo angeamini mtu angeiona. Alikimbia hospitali, akanunua dawa na akaikabidhi kwa muuguzi. Mama yake aliweza kuokolewa kwa muda. Usiku huo alikesha akiwa pembeni ya kitanda cha mama yake. Alimshika mkono akimwomba msamaha kwa kitendo alichofanya. "Nimekosea mama, ila sikutaka ufe, nitabeba laana yako kama ipo," alijilalamia. Tatu, mamilioni na penzi la siri. Siku mbili baadaye, kwenye televisheni ya hospitali aliona tangazo maalum. Mfanyabiashara mashuhuri aitwaye alikuwa akizungumzia jinsi mtu alivyoiba wallet yake, lakini akarudisha karibu kila kitu isipokuwa 50,000. "Sijamkasirikia aliyeniibia, labda alihitaji zaidi yangu, ila wallet hiyo ilikuwa na picha ya mtu muhimu maishani mwangu, sitaki kuipoteza tena," alisema. Aisha aliganda. Alijua ile wallet ndiyo aliyoiba. Baada ya siku mbili, mama yake aliitwa na daktari mkuu. Waliambiwa kuwa mtu mmoja alikuwa amewalipia bili zote pamoja na kuwapa hifadhi ya miezi 3 kwenye nyumba ya wageni. Walipofika kwenye hoteli hiyo ya kifahari, Aisha alishangaa kumuona mzee yule wa kwenye televisheni akiwa anawasubiri kwenye meza ya chakula. Harith alimwangalia Aisha kwa muda mrefu, kisha akatabasamu. "Binti, jina lako nani?" "Aisha Rehema." Harith alitetemeka. Alitoa wallet yake akaonyesha picha ya zamani, picha ya Bi Rehema akiwa mdogo, akiwa mjamzito. "Hii ni picha ya mama yako. Hiyo mimba ni wewe. Nilikuwa kijana mjinga. Nilimtelekeza mama yako miaka mingi iliyopita kwa woga. Lakini leo nadhani nimekutana na binti yangu." Bi Rehema akiwa mnyonge alikubali kwa machozi. "Ndiyo Harith, huyu ni binti yako. Nilijaribu kukusaka miaka mingi, lakini nilikata tamaa." Aisha alishindwa kuamini. Mtu aliyemuibia wallet ndiye baba yake mzazi. Alilia kwa uchungu, aibu na mshangao. Lakini Harith alimsogelea, akamkumbatia kwa nguvu. "Ulichofanya kilikuwa kosa, lakini ni kosa lililoniweka karibu na binti yangu ambaye sijawahi kumwona. Kama usingeiba wallet, huenda tusingekutana." Wallet ya Neema. Miezi 3 baadaye, Aisha alikuwa akisoma katika shule ya kimataifa. Harith alimchukua kama binti yake wa damu. Mama yake alikuwa akipata matibabu ya kisasa. Na wallet ile, Harith aliitunza kwenye sanduku la dhahabu kama kumbukumbu ya tukio lililomrudishia familia aliyopoteza kwa miaka 8. Wakati mwingine kosa linaweza kuwa njia ya haki ya Mungu kutimiza kusudi lake. Usihukumu mtu kabla ya kuelewa sababu ya machungu yake. Hata kilichoanza kwa wizi kinaweza kumalizika kwa neema.